Kwa hakika ndugu zangu, hii ni nafasi yetu ya kipekee ya kushuhudia uwekezaji wa aina yake hapa nchini kwetu unaotokana na dhamira njema ya kipenzi cha Watanzania, mama wa Watanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake ya awamu ya sita ya kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa ni eneo salama, Tanzania inaendelea kuwa ni nyumbani kwa wawekezaji. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mabibi na mabwana, sisi sote ni mashuhuda wa kuwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alisisitiza na ameendelea kusisitiza umuhimu wa kuweka mazingira wezeshi, mazingira bora kwa ajili ya uwekezaji kwa lengo la kuvutia zaidi uwekezaji wa ndani pamoja na uwekezaji kutoka nje ya nchi yetu kwa ajili ya maslahi mapana ya uchumi wa taifa letu. Makabidhiano tuliyoyaona hapa muda mfupi uliopita kwa ajili ya mradi huu wa kongani ya viwanda unatekelezwa na kampuni ya Sinotan Kibaha Industrial Park Limited inayomilikiwa na wawekezaji kutoka China. Ni mwanzo wa utekelezaji wa mradi mkubwa utakaoleta manufaa mapana sana kwa taifa letu. Mradi huu utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 kama tulivyosikia wenyewe. Tunaanza miaka 2 ya awali na miaka 2 mingine. Ni ushuhuda kuwa mkakati wa taifa wa ajenda ya Tanzania ya viwanda unawezekana kwa kushirikiana na sekta binafsi kufikia pato la kati la kiwango cha juu ndani ya mwaka 2025 tunapohitimisha utekelezaji wa dira yetu ya taifa ya mwaka 2025. Huu utagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 150 ambazo zitawekezwa katika upatikanaji wa ardhi, miundombinu, ujenzi wa viwanda na vifaa vinavyohitajika. Kama tulivyomsikia mwekezaji mwenyewe amesema, tunakwenda kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 100,000 mradi huu utakapokwenda kukamilika. Hizo ni ajira za moja kwa moja. Bado ajira zile ambazo sio za moja kwa moja. Nilikuwa nawaangalia wawekezaji wetu wanakula ice cream za Azam wakiwa wamekaa hapa. Hizo ni ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ni manufaa makubwa yanayokwenda kupatikana kwenye eneo letu hili. Watanzania tuwe tayari kuchukua fursa hizi, na pongezi nyingi sana sana kwa rais mwanamke wa kwanza ndani ya taifa letu la Tanzania.
Kwa sasa hivi mkoa wetu una viwanda 1453 na kati ya hivyo viwanda 87 ni viwanda vikubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumedhamiria kuongeza ukuaji, tuwe na viwanda vikubwa kwa kutumia mikakati mikubwa miwili. Kwanza, kuvutia wawekezaji kuweza kuwekeza katika viwanda vikubwa, lakini pili, kuhakikisha viwanda vya kati vinakuwa na kuweza kuwa viwanda vikubwa. Na hayo yatawezekana kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ameeleza wazi nia yake ya kutoa kipaumbele katika mkoa wa Pwani upande wa nishati, kwa maana ya umeme, kwa maana ya gesi na nishati za aina zote. Lakini pia ametoa kipaumbele katika infrastructure upande wa barabara na maji. Tunafahamu tukiwa na umeme wa kutosha na umeme ulio stable, au tukiwa kuna nishati ya kutosha na nishati iliyo stable, tukiwa na maji ya kutosha na barabara, basi tutaweza kuvutia wawekezaji wengi, tukiacha upande wa sera zenyewe, lakini miundombinu ina changamoto vile vile na ina mchango mkubwa. Mimi niwahakikishie wawekezaji wetu, Mheshimiwa Waziri, tunajenga barabara hiyo ya kilomita 15.5 kwa thamani ya bilioni 31. Wanaona tumeshaanza, itakuwa ni ya njia mbili kuja na njia mbili kurudi, na inajengwa kwa zege. Tumekubaliana kwamba Ujenzi ule uendelee, na kazi ya taasisi za serikali ni kuweka mazingira, kila taasisi ifanye jukumu lake, na sisi tutawasimamia kwa karibu. Tumekubaliana na wananchi wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Waziri, ni waungwana na ni wananchi wenye uelewa na ni wazalendo. Tumekubaliana pale ambapo tunataka kufanya miradi ya kipaumbele ya kitaifa, kama kuna changamoto, wakati tunazungumza changamoto ile, miradi iendelee, tusicheleweshe miradi.
Victory Christian School Pre and Primary iliyosajiliwa kwa namba EM 18621 ni shule mpya yenye mazingira mazuri ya kujifunzia. Inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ina walimu mahiri wa ufundishaji kwa vitendo. Pia shule inafundisha kwa kufuata miongozo ya Baraza la Mitihani NECTA, na pia ina somo mahususi la maadili kwa wanafunzi. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Goba, Tegeta A na Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0747 000 102 au 0754 910 458. Email victoryschool@vcc.or.tz. Victory Christian School, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.